Kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza, unakuwa pamoja na habari hizi kila siku. Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia Bunge Aprili 22, 2021. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema Rais Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge siku ya Alhamisi Aprili 22 mwaka 2021 jioni na kuwataka wabunge wote kuhakikisha wanakuwepo bungeni hapo. Hiyo itakuwa mara ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia Bunge tangu alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19, 2021. Hiyo ni kauli ya Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwaasa wabunge wote kuwepo siku ya tarehe 22 Aprili atapolihutubia taifa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Dar es Salaam. Mtu mmoja ashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtangazaji wa ITV. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni linamshikilia mtu mmoja kufuatia kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa ITV Blandina Sembu ambaye Machi 27 mwaka 2021 mwili wake ulikutwa pembezoni mwa barabara karibu na baa ya Mainland iliyopo Mwenge. Kamanda wa polisi Ramadhani Kingai amesema wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na katika hatua za awali wanamshikilia mtu mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa kutokana na sababu za kiupelelezi. Ni mtu mmoja ashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtangazaji wa ITV ni huko Dar es Salaam. Na huko jijini Mbeya, kauli ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Chalamila, mnamuongelea vibaya John Pombe Magufuli wakati hayupo, mnatuchosha akili. Ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, amesema kuwa watu wanamuacha kuongelea kufanya kazi kwa bidii, badala yake wanakaa na kumjadili hayati Dr. John Pombe Magufuli na kusema alikuwa mbabe. Akiwa wilayani Chunya wakati akiongea na wachimbaji wadogo wa madini amesema wengine nimesikia kwenye mijadala Rais Magufuli alikuwa dikteta. Ukimuona mtu unaanza kuongea wakati aliyekuwa rais amefariki, ujue huo ni mjadala ewa. Ameongeza kuwa mjadala sahihi utakaotutoa ni kimaisha, ni kazi, sio mijadala hewa, kwa sababu kama kuongea jambo lenye maana basi ilifaa mfikishe ujumbe wakati akiwa hai. Mkianza kueleza mambo ambapo yeye amefariki, mnatuchosha akili, nazo zinakuwa ni staki. Amewataka Watanzania kujadili kuhusu umeme, barabara ambazo hazijatengenezwa, ukosefu wa mawasiliano, kodi na vituo vya afya vizuri, shule na maisha bora. Hayo ni maneno ya Robert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya, akisema watu wanaomuongelea vibaya John Pombe Magufuli huku yeye tayari akiwa amekwisha fariki. Hayo ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Robert Chalamila. Serikali ya Tanzania inaelekea kutoa mafunzo ya kufundisha hisabati kwa walimu. Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali itaanza kutoa mafunzo kazini kuanzia Julai mosi, ikiwamo mbinu za ufundishaji wa somo la hisabati. Profesa Kitila Mkumbo amesema maamuzi hayo yanakuja baada ya kubaini kuna walimu hawamudu kufundisha baadhi ya mada katika somo hilo. Pia ili kuboresha ufaulu wa somo watasambaza vitabu kwa wanafunzi wa sekondari na kuanzisha vituo vya kujifunzia kwa walimu. Aidha, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema kuboresha elimu ya sekondari ni moja ya mikakati katika mwaka wa fedha 2020 2021. Hiyo ni habari kuu kabisa kutoka jijini Dar es Salaam ikisema serikali kutoa mafunzo ya kufundisha hisabati kwa walimu. Malawi, waziri wa kazi yatimuliwa kwa tuhuma vibaya za fedha za COVID-19. Ni waziri huko nchini Malawi. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amewafukuza kazi maafisa wawili, waziri wa kazi Ken Kandodo, na kutokana na ubadhirifu wa dola milioni 7.8 sawa na shilingi bilioni 18 zilizolengwa kupambana na ugonjwa wa corona COVID-19.
Waziri aliyetimuliwa ametuhumiwa kutumia shilingi milioni 1.8 kugharamia safari zake za kwenda South Africa. Japo amerejesha fedha hizo, rais amesema hatutakuwa tukuzitumia vibaya. Rais amesema watu wote waliohusishwa na ubadhirifu watakamatwa, kwani hawezi kuwa na watu ambao wanatumia fedha za umma kwa matumizi tofauti. Malawi imerekodi zaidi ya maambukizi 330,000 na vifo 1138 vya ugonjwa wa corona. Ni habari kutoka huko nchini Malawi. Waziri wa kazi yatimuliwa kwa kutumia vibaya fedha za COVID-19. Na huko nchini Kongo, Kongo yaanza kutoa chanjo ya corona. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kutoa chanjo ya AstraZeneca kwa hiari kuanzia Aprili 19 kwa raia wake. Watakaopewa kipaumbele ni watoa huduma za afya, watu walio kwenye mazingira magumu na wenye magonjwa sugu na waliopo hatarini kutokana na kazi zao. Mwezi Machi 12, DR Congo iliahirisha utoaji wa chanjo kufuatia hofu baada ya mataifa mengine kuchukua usalama na ufanisi wa AstraZeneca. Nchi hiyo imeshapokea dola milioni 1.7 za chanjo ya COVID-19. Hiyo ni habari kutoka katika nchi ya Kongo. Kongo yaanza kutoa chanjo ya virusi vya corona. Na huko mkoani Tabora, jela miaka 21 kwa kuvunja nyumba na kuiba. Hamisi Jilala Gwabi mwenye umri wa miaka 22 na Mohamed Kasimu naye mwenye umri wa mwaka 22, wakazi wa mtaa wa Store kata ya Igunga mjini mkoani Tabora, wamehukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 21 jela baada ya kukiri makosa matatu ya kuvunja na kuiba kwa miezi tofauti. Hukumu hiyo imetolewa na mahakama ya hakimu mfawizi wilaya ya Igunga mbele ya hakimu Lydia Irunda, ambapo mwendesha mashtaka alisema katika mashtaka ya kwanza washtakiwa walitenda kosa hilo Februari 6 mwaka 2021. Walivunja na kuiba televisheni moja yenye thamani ya shilingi milioni 1,100,000, laptop ya shilingi 900,000 na feni ya shilingi 45,000. Walitenda kosa hilo kinyume na kifungu 265 na 258 1 kanuni ya adhabu sura ya 16 mapitio ya 2019. Tukio la pili walitenda Februari 11 mwaka 2021 usiku, walivamia na kuingia kwenye nyumba ya Anifa Thabiti. Aidha, Machi 27, 2021 walivunja nyumba ya Khalfan Mohamed na kuiba televisheni yenye thamani ya shilingi 800,000. Hiyo ni habari kutoka katika mkoa wa Tabora, wawili jela kwa kuvunja nyumba na kuiba. Tanga, walimu wanne wanaishi nyumba moja kutokana na nyumba kuezuliwa na upepo. Ni habari kutoka huko jijini Tanga. Shule ya msingi Mandela iliyopo Mswaa wilayani Korogwe ina uchakavu mkubwa wa majengo, hali inayowatia hofu walimu wanaofundisha katika shule hiyo. Uchakavu umethibitisha katika nyumba ya madarasa na vyumba vya walimu. Pia walimu wanalazimika kuishi wanne wanne katika nyumba moja kutokana na nyumba nyingine kuezuliwa na upepo. Ni upepo wa kimbunga uliopiga huko jijini Tanga. Walimu wanne waishi nyumba moja kutokana na nyumba zao kuezuliwa na upepo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza, unakuwa na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.